Mr. Wallace, bwana, naamini unanipata vilivyo kabisa.
Naam, ndio.
Mchezo wa dabi Yanga na Simba, wenyewe wanaita Kariakoo Derby, vikosi vya timu zote mbili, tuje kwa upande wako, unatamani viweje?
Ndio. Vikosi kwa upande wa Simba Sports Club chini ya kocha Pablo Franco Martins,
Mm. Mm.
nadhani mfumo mzuri ambao utafaa akitumia mfumo wa 4-2-1-3,
Eh.
nikimaanisha anakuwa na mabeki wanne, anakuwa na double pivot wawili, akiwa na attacking midfield mmoja, alafu ataenda kusimama na winga wa kushoto na kulia na kusimamisha striker mmoja mbele, ambapo golini ataanza na Aishi Salum Manula, huyu ni kipa na namba moja, no doubt.
Eh. Mm. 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 Naam. Mm.
Mbavu ya kulia na kushoto tunaita fullback.
Mm.
Upande wa kulia nitaanza na Shomari Kapombe, ameshaonyesha ubora wake na ni wazi kabisa.
Naam.
Upande wa kushoto nitaenda na Mohamed Hussein, ni wazi kabisa, hii ni mbavu ya kushoto ya taifa.
Mm.
Katikati nitaenda na Joash Onyango pamoja na Enoch Inonga Baka. Ubora wa Inonga sio wa kuuliza, unaeleweka kabisa.
Mm.
Wakati viungo wakati nitaenda na Jonas Gerard Mkude, huyu ni mzuri kwa pasi ndefu. Pia nitaenda na Sadio Kanouté, huyu ni box to box midfield upande wa Simba Sports Club. Wakati playmaker pale mbele nitaenda kusimama na Clatous Chota Chama.
Mm.
Winga ya kulia nitaenda na Bernard Morrison, winga ya kushoto nitaenda na Pape Ousmane Sakho, na mbele nitamsimamisha Chris Kope Mutshimba Mugabe.
Okay.
Nadhani kwa kikosi hicho kwa Simba Sports Club itakuwa ni sahihi zaidi.
Mm. Kwa upande wa Yanga sasa?
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, no doubt nao tutaenda nao na formation hiyo hiyo 4-2-1, mbele kabisa namaliza na watatu, ambapo golini ataanza Djigui Diarra.
Mm. Mm.
Mbavu ya kulia Dar es Salaam Young Africans ataenda Juma Shabani, akati mbavu ya kushoto ataenda Kibwana Shomari.
Mm.
Katikati no doubt masenta baki watakuwepo pale, atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Mm.
Wakati viungo wakati nitaenda na Khalid Aucho, huyu ni mzuri kuzuia. Pia nitaenda na Yannick Bangala, no doubt huyu naye ni box to box midfield upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Mm. Mm. Okay.
Playmaker nitaenda kusimama na Saido Ntibazonkiza, wakati upande wa kulia nitaenda kusimama na Jezi Moloko, na upande wa kushoto nitaenda na Faridi Musa Malik, wakati mbele nitamsimamisha Fiston Kalala Mayele.
Mm. Mm. Mm.
Watu watauliza kwa sababu gani sijaanza na Faisal Salum Feitoto, licha ya kuwa na kiwango bora kabisa.
Hata mimi ningetaka kuuliza. Mm.
Na naanza na Saido Ntibazonkiza kwa sababu moja kabisa.
Mm.
Mechi ya dabi licha ya kuhitaji ushindi, mechi ya dabi inaamriwa pia na mchezaji mmoja mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Nikisema mchezaji mmoja mmoja, Saido ni mchezaji ambaye anaweza akafanya washambuliaji mbele pale, nikimaanisha Jezi Moloko na Faridi Musa pamoja na Fiston Mayele, anawapa option nyingi sana, kwani ni mtu ambaye anaweza kutoa pasi za mwisho vizuri zaidi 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 kuliko hata Faisal Salum Feitoto.
Mm.
Fei ni mzuri upande wa, yani ukihitaji matokeo ya mtu mmoja mmoja uwanjani, Fei anaweza akakuambia mechi.
Mm. Okay.
Ila kwa upande wa Saido ni mtu ambaye atafanya washambuliaji mbele wacheze vile wanavyohitaji, kwa sababu yeye ni playmaker, ila Feitoto ni attacking midfielder.
Mm.
Attacking midfielder maana yake yeye ni mtu wa kushambulia tu.
Sawa, Mr. Wallace. Nina swali hapo kidogo.
Yes.
Kwa mchezo wa kesho ambao kwa mchezo ambao unaenda kuchezwa, kuna kwa upande wa timu ya Yanga watamkosa kocha mkuu Nabi, atakuwa kwenye jukwaa.
Ndio. Ndio.
Vipi, kuna athari yoyote kwa klabu ya Yanga?
Ndio. Binafsi sioni athari kama itakuwepo kwa kumkosa kocha mkuu, kwa sababu mipango yote ya mechi, kipi kitaenda kufanyika na ikipanga ni kocha mkuu wakiwa vyumbani.
Kocha mkuu Nabi hawezi kuwepo pale kwenye uwanja kwenye pitch, matokeo yake atakuwepo kocha msaidizi Kendrick Kaze. Na Kaze anaifahamu Yanga, alishakuwepo Yanga, ameshapiga mechi ya dabi, kwa hiyo nadhani ana uzoefu huo. Kwa hiyo sijaona pengo la.